Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na PETMAN wa Kuache pamoja na mke wake wa sasa hivi ambaye yupo naye ukiachilia mbali na ESMA. Sasa huyu mwanamke bwana alifanya interview, na alipofanya interview bwana aliweza kuulizwa kwamba je, upo tayari TARAJI aje pale nyumbani kwako na uishi naye? Kwa sababu tunafahamu moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi ni kwamba ESMA Platnumz hataki kumpatia ruksa baba wa mtoto wake ambaye ni TARAJI kuja kumuona hata pale nyumbani. Kwa sasa babake TARAJI ambaye ni PETMAN akawa anasema kwamba lazima amchukue mtoto wake na aje aishi naye pale nyumbani, iwe isiwe, iwe kwa nguvu, iwe kwa nini, lazima amchukue mtoto wake aje aishi, yeye anasema kwenye mikono salama. Sasa watu wakaanza kusema kwamba kwa hiyo kule kwa mama yake hayupo katika mikono salama. Anyway, hayo yote hayatuhusu. Nataka niwasogezee kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Ni kwamba huyu mwanamke bwana wa PETMAN ameweza kufanya interview na kuwa ameuliza hilo swali kama ambavyo nimetoka kukwambia kwamba uko tayari kuishi na TARAJI. Akasema mimi niko tayari muda wowote saa yoyote aje mtoto yule na nitaishi naye tu kwa wema. Sasa bwana, baada ya kusema hivyo, PETMAN akaja aka comment kwa kusema kwamba kwa kifupi huna baya. Anasema anakupenda sana mke wangu, atakuja tu, labda niwe sijazaliwa Dar es Salaam. So huyo ni PETMAN anasema kwamba kwa kifupi huyu mwanamke wake wa sasa hivi hana baya, moyo wake uko safi, moyo wake uko shwari. Na anasema kwamba lazima TARAJI atakuja kuishi nyumbani, labda niwe sijazaliwa Dar es Salaam. Kwa maana yake unaweza kuona kabisa kwamba PETMAN sasa hivi kashaamua liwalo na liwe, lazima amchukue mtoto wake kutoka kwa ESMA Platnumz na aje aishi naye pale nyumbani. Huyu hapa anajiita WCB Cape Town akaja akasema kwamba wacha kutafuta huruma kwa wananchi, mtoto akai kwa kwamba mtoto akai kwa mama wakina mama wa kambo. Acha kutafuta huruma kwa wananchi, mtoto akai kwa mama wakina mama wa kambo. Sasa huyu baada ya kusema hivyo sijamuelewa kidogo hapa, anasema mtoto hakai kwa mama wakina mama wa kambo. PETMAN akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba nimesave comment yako suni, nitakurudia. Anasema kwamba nimesave comment yako na suni nitakurudia. Manake PETMAN anavyodai ni kwamba lazima yule mtoto aje akae nyumbani pale anapokaa yeye. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani bado jamani ESMA anamzuia TARAJI kwenda kwa babake? Yeah, of course. Na huo ndo ukweli uliopo. PETMAN kiukweli kumpata mtoto wake kumuona mtoto wake ni shida. Ni shida sana kwa sababu anadai kwamba matumizi anatuma lakini hayapokelewi. Vile vile anatuma pesa ya ada lakini inarudishwa. Kwa hiyo ESMA inavyoonekana ni kwamba hataki chochote kutoka kwa baba mzazi wa mtoto wake. Unaona bwana. Na Mange Kimambi anasema kwamba watu wasichokijua ni kwamba ESMA bwana yule mtoto TARAJI anasomeshwa na Diamond Platnumz. TARAJI anasomeshwa na Diamond, Taiya pia anasomeshwa na Diamond kwenye shule ghali kwelikweli, kwenye shule za gharama kubwa. Unaona bwana. Lakini hizo shule light kama akisema kwamba PETMAN labda wamwachie yule mtoto hawezi kuzimudu. Kwa hiyo sasa ESMA akasema, Mange Kimambi akasema kwamba ESMA aliamua kufanya hivyo ili mradi tu baba wa mtoto asiweze kuhudumia mtoto wake. Unaona bwana, kumpeleka kwenye shule ambazo ni za gharama kubwa ili baba yake ashindwe kumsomesha. Huyu Juma Lokole akaja akasema kwamba kama apate huduma kwa nini asimzuie? Kwamba kwa ESMA inavyoonekana, kwa sababu ESMA na Juma Lokole ni watu ambao kwa pamoja. Kwa hiyo inaonekana labda ESMA anamwambia Juma Lokole kwamba bwana PETMAN haleti huduma kwa mtoto, kwa hiyo na hata kanyaga nyumbani kuja kuangalia mtoto. Ndio maana sasa Juma Lokole anasema kwamba kama mtu hatoi huduma kwa nini asimzuie? Kwa sababu kwamba kwa hiyo PETMAN ni kama Mojay tu, hawatoi huduma. Kwa sababu kwamba Anasema hawezi pewa mtoto, labda atapewa visiting, lakini kukaa naye moja kwa moja that is impossible. Ile familia inajiweza sana, wangekuwa masikini hapo sawa. Kwamba bwana PETMAN hawezi kupewa mtoto, labda kupewa ruksa tu ya kwenda kumtembelea na nini na vitu kama vile, lakini kupewa mtoto moja kwa moja ni kitu ambacho hakiwezekani kutokana na maelezo ya huyu anajiita Best Ways. Anasema kwamba hawezi kupata mtoto, labda atapewa visiting tu, lakini sio kukaa naye moja kwa moja kwa sababu ile familia inajiweza. Light kama angelikuwa masikini hapo sawa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mtoto ni wa ile familia au ni wa PETMAN? Huyu akaja akasema kwamba umeongea ni ngumu sana, labda mama mwenyewe ndo atake. Umeongea sasa kwamba mtoto ni wao wote, lakini siku sheria inamfavor kwamba lakini sheria inamfavor mama unless mama awe chizi au hana hela au mtoto au anakaa au awe mtoto anakaa na huyo mama mazingira hatarishi. Sio rahisi PETMAN kupata mtoto. Kwamba sio rahisi PETMAN kupata huyo mtoto, labda atapata visiting tu. Naona bwana kwamba mtoto PETMAN kupewa manake mpaka mama awe chizi au ajiwezi au awe mtoto anaishi katika mazingira hatarishi, kama ambavyo alisema Mojay kwamba mtoto wake anaishi katika mazingira hatarishi. Gigy Money anavuta bangi, anafanya mapenzi mbele ya mtoto, anatukana matusi mbele ya mtoto, anaongea maneno makali mbele ya mtoto. Kwa hiyo ni mazingira hatarishi ambayo kwa namna moja au nyingine saikolojia ya mtoto inaweza ikaharibika. Huyu mwingine akaja akasema kwamba habari, msizarau 1,500,000 yako. Usizarau 1,500,000 yako. Pesa hiyo kwetu unamiliki kiwanja tena kizuri kabisa kilichopimwa na bado utapewa nafasi ya kuilipia kidogo kidogo ndani ya miezi mitatu. Tembelea page yetu. Okay, matangazo. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.